Ni siku yako. Una misekule huko.
Wewe wewe wewe. Na misukule mingi sana.
Umeifuga mingi sana.
Mingi sana.
Unaifugia wapi misekule hiyo?
Msukule wa kwanza ni wa mume wangu. Msukule wa kwanza ni wa mume wangu.
Msekule wa kwanza ni mume wako.
Wewe Erick, wewe.
Ulimua.
Unataka kuniua mimi wewe? Yaani mpaka nimepewa siku 10 nijisalimishe na wachawi wenzangu. Wewe.
Mimi
Wewe.
nakuletea pumzi ya moto.
Wewe wewe.
Wachawi umemwambia jisalimishe.
Nimepewa siku 10 nijisalimishe kwa ajili yako wewe. Yaani wewe.
Kwani mimi kosa langu ni lipi?
Wewe ni mtu mbaya sana.
Mimi ni mtu mbaya.
Wewe ni mtu mbaya sana.
Kuombea watu mimi ni mbaya tena.
Yaani unamsaidia huyu dada wewe.
Nimemsaidia.
Sasa mimi sijielewi kwa kweli.
Una misekule mingapi mlioifuga huko nyumba?
Na misukule mingi.
Mingi.
Wa kwanza wa mume wangu. Wa kwanza ni wa majirani zangu. Wengi sana.
Majirani zako wengi sana umeshaweka misekule.
Wengi sana.
Wanakufa wanazikwa, kumbe umewachukua.
Wanakufa wanazika, sisi na weka misukule.
Unaweka misekule.
Tunawapeleka shambani kulima. Mimi kila mwaka napata mazao mengi sana. Napata maharage, napata mahindi. Kwa ajili ya misukule.
Ara?
Inalima sana.
Inalima sana, haichoki yenyewe.
Inalima sana. Inalima sana.
Nakuta mume wake alikufa, kumbe yuko analima, analimia watu wanapata magunia huko.
Yeah. Kule mimi nipeleke wapi?
Msekule irudi kwao, irudi kwao.
Nipeleke wapi? Nipeleke wapi sasa? Wapi? Msukule wa mume wangu utanisumbua.
Kwa jina Yesu Kristo.
Chakula kiapo.
Umeshakula kiapo.
Ndio. Siwezi mimi nikaacha kunywa damu. Siwezi.
Huwezi kuacha kunywa damu.
Maana nilishakula agano.
Damu na kunywa ya kuku, unakunywa ya nini?
Nilishakula agano nikanyweshwa damu.
Okay.
Nilinyweshwa damu ya mama. Mama yangu mzazi.
Damu ya mama yako mzazi ili uwe mchawi.
Ili niwe mchawi. Lakini leo eti unaniambia mimi niache uchawi. Siwezi.
Yaliyofichwa tumeshayafichua leo.
Kwa nini umefichua?
Hebu mwachie hapo, mwachie.
Kwa nini umefichua mpaka afya ya watoto wake?
Tumeshayafichua.
Mwanae amepelekwa juzi hospitalini anaumwa.
Kumbe na afya za watu waga mnazi.
Ameenda kupimwa amekutwa hana chochote.
Okay.
Wamempa madawa mengi kweli. Hata haelewi. Lakini cha ajabu juzi akamwekea chumvi akatamka neno.
Okay, sawa.
Alipokunywa akatapika nyongo nyingi sana.
Okay.
Nyingi sana. Mdudu wa manyoya manyoya siku ya Jumapili. Alipomuona akatamka neno akamwaga chumvi. Alipomwaga chumvi akatoka nje. Ila wewe una akili sana.
Mimi
Kwa nini unawapa vitu vya kiroho? Yaani wewe.
nawapa vitu vya kiroho, nina akili sana.
Kwa nini unawapa vitu vya kiroho? Yaani yule mdudu alikuwa na manyoya.
Hizo ni silaha za kiroho, silaha za Mungu.
Watu wameshamtamkia neno yule mdudu. Lakini
Amemshinda tayari sasa hivi.
tayari ameshashinda.
Sasa leo unamalizika leo. Leo nafichua misekule yote inaanza kutembea barabarani huko Kigoma. Wewe huko Kigoma uko wapi?
Niko Kasulu.
Kasulu.
Ndio.
Mchawi Concord kule Kasulu.
Mimi ni mchawi Concord hatari.
Hatari Kasulu kule.
Mpaka kakaangu nilimpiga stroke, mdogo wangu nikamfunga miaka 30 kwa ajili ya kesi ya kubaka.
Jera. Sasa leo ni mwisho wako leo. Moto masaba kila mahali. Kufa kwa moto, anguka chini, kufa kuanzia saa hii. Utaweza tena, imeandikwa kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri. Kuanzia saa hii hakuna mchawi atakayeishi. Kutoka 22:18. Kufa kwa moto. Amen. Asante Roho Mtakatifu. Muinue juu. Simama juu binti, umeshapona wewe. Muinue juu, simama juu. Kazi ngumu sana. Simama juu baba, namuimarisha kuanzia saa hii binti. Naachilia uwezo kuanzia saa ndani yake, na mvua magamba yote, manyoya ya mdudu, na mvua yote kuanzia saa hii yatoke ndani yake. 1, 2, 3, anguka chini na kufa adui kwa jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo. Amen. Anapoinuka ainuke na nguvu, ainuke na uweza katika jina la Yesu. Amen. Amen. Simama juu. Muinue na huyu hapo.